Kila swala mzazi, mtoto amenyanyasika, siku ya kwanza mtakuja watu 10, lakini baada ya hapo anapungua mmoja baada ya mwingine, hadi mwisho wa siku tunatafuta mtu wa kwenda kutoa ushahidi. Kesi zetu nyingi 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 sana za masuala ya unyanyasaji, niwaambie kabisa, kati ya zile 10 tunazopokea tunazoshinda ni 2, zingine zote tunashindwa. Lakini sababu ya kushindwa ni nyie wazazi, ni kuuza utu wa watoto. Wazazi mpo? Wazazi tambueni kwamba tutaenda kujibu mbinguni. Wazazi tambueni kwamba hawa watoto wanafahamu. Siku ya siku mtoto atakuuliza, mama, nilifanyiwa hiki kitendo, kimeishia wapi? Utaenda kumjibu nini? Wazazi tutachomwa moto kama mbinguni kupo. Watoto, usikubali mzazi auze utu wako. Tunapita mashuleni kutoa elimu kila leo juu ya kutafuta haki yako. Pindi unapoona umefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, njoo toa taarifa dawati la unyanyasaji na watoto, hususan Chang'ombe, Kilwa Road, Mbagala na Kigamboni, ndio madawati yetu ya Temeke. Njoo toa taarifa. Ukishatoa taarifa, fuatilia kesi yako. Hawa wazazi ni kweli kama mlivyosema tunapokea rushwa. Ukimwona mzazi ana elementi za rushwa, njoo kwa Afande Blandina mripoti. Sitakuvumilia mzazi unaouza utu wa mtoto hata siku moja. Sitakuvumilia, na nikikugundua tutashirikiana na TAKUKURU. Mimi nitaanza kukuweka lock up, tunasaidiana na TAKUKURU, tunasaidiana na afisa ustawi wa jamii mpaka kieleweke. Nafikiri Temeke bila unyanyasaji wa kijinsia inawezekana. Inawezekana sana, sio kidogo. Wazazi tuwatambue watoto wetu. Hawa watoto wana materminology mbalimbali kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Wazazi hatuwapi muda watoto, hatuwasikilizi watoto.
Napenda meza yako mgeni rasmi, wadau, watoto, wazazi, ustawi na maendeleo ya jamii na wengine wote ambao tumehudhuria hapa, hususan pia dawati la polisi linalohusiana na masuala ya ukatili na jinsia. Tunaomba kuimarisha na kuweka kipaumbele kwenye malezi na makuzi hasa kwa mtoto wa kiume. Tunaona harakati nyingi zimefanywa, mambo mengi, elimu nyingi, mijadala mingi, vipaumbele vimewekwa kwa mtoto wa kike. Tunaomba meza hii ichukue nafasi hii sasa. Nguvu zinazotumika kumwendeleza mtoto wa kike, tunatamani nguvu hizo hizo zitumike katika kumwendeleza na kumkuza, kumlinda na kumpigania mtoto wa kiume. Kwa pamoja tunaamini kwamba ukimwelimisha mtoto wa kiume umemuokoa mtoto wa kike. Tunapoongelea ndoa za utotoni, anayempa mimba mtoto wa kike ni mwanaume, lakini tumejikita kwenye kumpa mtoto wa kike elimu. Mtoto wa kiume akiachwa atapewa elimu na nani? Kwamba anafanya matatizo ambayo yanaonekana wazi kwa mtoto wa kike. Yeye hapati matatizo yoyote, lakini anayoyasababisha yanamfanya mtoto wa kike ashindwe kutimiza malengo yake. Sasa nguvu ambazo tunazitumia, tutumie hizo hizo kwenye kumuokoa na kumlinda na kumpigania, lakini pia kumfunza mtoto wa kiume. Nashukuru sana, asanteni.
Haya, asante.
Lakini mimi leo naomba kuwaasa watoto wangu, haya yote yaliyokuwa yameongelewa hapa tuyashike, na wengine wamecheza hapa, wengine wameongea hapa, vijana wenzenu. Niombe sana, haya ndiyo malezi ambayo tunataka watoto wetu mkue. Lakini mimi leo nitajikita sana kwa sisi wazazi, mimi nikiwa mmoja wapo. Wazazi hapa, ndugu yetu wa deski letu ameongea mengi sana, hasa kuhusiana na sisi wazazi. Mtoto analelewa kulingana na wewe mzazi umeanza kumleaje. Lakini mtoto anatoka shuleni, Au asubuhi anaamka anakwenda shuleni, mama umelala, hutaki kujua mtoto amekwenda amevaa uniform za aina gani, amechukua madaftari yanayohusu kwenda darasani siku hiyo. Sisi sote kama wazazi, sidhani kama wako wazazi wenye majukumu hayo. Haya ndio majukumu yetu wazazi. Lakini mtoto anapotoka shule, je, unachukua begi lake na kuangalia leo amefanya somo gani, ameandika mpaka wapi? Je, uniform aliyokwenda nayo shule imerudi safi na yeye mwenyewe yuko msafi? Amejifunza nini shuleni kuanzia asubuhi mpaka kipindi anaporudi? Je, amepata tatizo gani anapokuwa kwenye daladala? Hayo kama wazazi ndio tunatakiwa tuyaangalie na tumwaulize watoto wetu. Lakini unakuta wazazi kweli tuna kazi tunazozifanya, lakini tunaporudi tunakuwa tumewaachia wadada wa kazi mambo mengi sana, ambayo mimi kama mzazi, kama siwezi kuongea na binti yangu au kijana wangu, kwa kweli lazima ataharibikiwa. Sasa niwaase sana wazazi wenzangu, mimi nikiwa mmoja wapo, lazima tujue mtoto aliporudi shule, je, alifika shule kweli? Je, alisoma? Leo ana masomo mangapi ambayo ameyasoma na amepata tatizo gani? Kuwa rafiki wa mtoto. Unapokuwa rafiki wa mtoto, mtoto naye atakuwa rafiki yako, atakueleza hata yale ambayo ameyapata shuleni ambayo sio mazuri. Tusisubiri mwalimu ndio awe mzazi wake. Ni kweli ni mzazi, lakini anapokuwa kwenye masaa kadhaa. Na niwapongeze sana walimu. Walimu wamekuwa na hao watoto kwa masaa mengi zaidi kuliko sisi wazazi.
Tukumbuke kauli mbiu ya mwaka huu inasema, zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Kauli mbiu hii inasisitiza kuweka mazingira salama na kuchukua tahadhari dhidi ya watoto wanapokuwa mitandaoni. Aidha, wazazi na walezi na jamii wanaelekezwa kuzingatia matumizi sahihi ya vifaa vya kielektroniki kama simu, internet, kompyuta na mambo mengine ili watoto wasije wakaharibika kwa kuingia maeneo ambayo sio salama. Tanzania kama nchi nyinginezo, tunatambua watoto wetu wamekuwa wakikabiliwa na mazingira ambayo sio salama katika maeneo ya mitandao. Kwa mujibu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Disemba mwaka 2022 zinaonyesha matukio 12,163 yameripotiwa ukilinganisha na matukio 11,499 katika mwaka 2021. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda matukio yamekuwa yakiongezeka. Kwa hiyo kuna ongezeko la matukio 664 sawa na asilimia 5.8. Kwa hiyo tukae macho, tuwalinde watoto wetu. Wito wangu kwa wazazi na walezi mlioko hapa na wengine ambao wanatufuatilia live kupitia vyombo vyetu vya habari vilivyopo hapa, tuzingatie yafuatayo: watoto kujiepusha kwenda kwenye maeneo ambayo ni hatari kwa usalama wao, yanaweza kuwapeleka watoto kushawishika kuingia katika ngono, kubakwa au kulawitiwa na kuuawa. La kwanza hiyo. Sio mzazi umelala nyumbani, mtoto usiku anaondoka, hujui ameenda wapi. Ni hatari sana, fuatilia usalama wa mtoto wako. Lakini la pili, wazazi tumruhusu mtoto ashiriki mabaraza na klabu za watoto mashuleni, kwani zitamjenga kiuwezo na atakuwa mtoto mwenye kujiamini na kuweza kujieleza.